Mambo vipi mwanamichezo? Mara baada ya dabi ya Kariakoo mambo yamekuwa mengi sana kunako upande wa pili ambao walipoteza kwa magoli 5-1 dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Uongozi wa klabu ya Simba baada ya kutangaza kuachana na kocha wao mkuu Robertinho Oliveira, lakini pia kocha wa viungo ameachwa kwenye kikosi hicho na wachezaji watano wakihusishwa kwenye hujuma kubwa ya kuhujumu mechi hiyo ya dabi ambayo ilipelekea kupoteza kwa magoli 5-1. Taarifa inaeleza kuwa wachezaji watano wa Simba akiwemo Henock Inonga na Clatous Chota Chama wamesimamishwa kazi kupitisha uchunguzi dhidi yao baada ya kufungwa na Young Africa mabao 5 siku ya Jumapili. Wachezaji hao wanatuhumiwa kuihujumu timu hiyo, kitendo ambacho kilipelekea kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Maamuzi hayo yamefanyika katika kikao cha bodi ya wakurugenzi Simba kilichofanyika jana jijini Dar es Salaam. Chanzo cha uhakika kutoka Simba kimeiambia Kishamba Media kuwa uongozi umeshapata ushahidi wa awali kuhusu tuhuma dhidi ya wachezaji hao na sasa imeanza uchunguzi wa kina ili kujiridhisha. Wachezaji hao watakuwa nje ya kambi ya timu mpaka hapo maamuzi mengine yatakapofanyika. Chanzo hicho kimesema huenda leo klabu ya Simba ikatoa taarifa ya wazi kwa umma juu ya maamuzi yaliyofanyika kuhusu wachezaji hao au wasitoe, ila wahusika wamekwisha kupewa taarifa. Mwamba Lusaka, Henock Inonga na wengine wenzake wote wameshapewa taarifa ya kuto kuendelea na kazi ndani ya kikosi cha Simba hadi pale maamuzi yatakapofikiwa. Maamuzi mengine ambayo yamefikiwa na bodi ya ligi ni kufutwa kazi kwa kocha mkuu Robertinho Oliveira, msaidizi wake pamoja na kocha wa viungo. Credit Official Priska Kishamba ambaye amepata taarifa hizo kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba baada ya bodi ya ligi kukaa hapo jana katika jiji la Dar es Salaam na kuwafuta kazi kocha mkuu, lakini pia kocha wa viungo na wachezaji baadhi kusimamishwa, ikiwemo wakitajwa Chama na Inonga kuhusika kwenye hujuma za kihujumu dabi ya Kariakoo ambayo Simba walipoteza kwa idadi ya mabao mengi. Shida sio kupoteza, shida ni kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao, magoli 5-1. Baada ya miaka 10 tena historia imekuja kujirudia katika jiji la Dar es Salaam. Je, nini maoni yako wewe kuhusu hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ikihusisha klabu ya Simba kuingia katika migogoro ambayo hawakutarajia baada ya dabi ya Kariakoo?